5. Imeandikwa hivi: sasa na atukuzwe yeye awezaye kuwafanya imara sawasawa na injili yangu na kwa kuhubiriwa kwake Yesu Kristo, sawasawa na ufunuo wa ile siri. Mtu mmoja aseme siri. Sawasawa na ufunuo wa ile siri iliyositirika tangu zamani za milele. Wow. Ikadhihirishwa wakati huu kwa maandiko ya manabii, ikajulikana na mataifa yote kama alivyoamuru Mungu wa milele, ili waitii imani. Haleluya. Hebu sema amina iliyoshiba. Mtu mmoja aseme siri. Ukisema siri manake huli chakula. Ukisema siri manake ni mambo yaliyofichika. Sasa usiseme siri. Ukisema siri ni mgomo wa kutokula. Sema siri. Sisi Wanyamwezi bora yenu Wasukuma kidogo. Wanyamwezi na Wasukuma ni wale wale, lakini bora kidogo Wasukuma, lakini tunafanana. Waga tunaga ri, tuna li, Morogoro badala ya Morogoro. Tuseme tena siri. Kuna watu mpaka amekusanya nguvu kutoka miguuni. Siri. Kwa watu wa Mara haisumbui hiyo siri, kwa sababu wenyewe ra ndo nyumbani kwao. Nilienda Musoma siku moja, tukaanza kuomba, utafikiri wote wananena kwa lugha, raba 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 raba, kumbe wanaongea tu kawaida, lakini utafikiri wananena kwa. Paulo anasema kanisa la Mungu au mtu mmoja mmoja hufanywa imara. Wangapi unapenda kuwa imara? Hufanywa imara. Unajua hata sisi wachungaji tunapenda kuwa na kanisa imara, washirika imara, na nyie pia mnapenda kuwa na mume imara, mke imara, watoto imara, biashara iliyoimarika. Sio biashara ambayo imeyumba kila siku imening'inia. Penda biashara ambayo ni imara, inazaa biashara nyingine. Kila kitu tunapenda kiwe imara. Ukijenga nyumba unapenda iwe imara. Na wengine ndio maana wakaweka mifuko ya simenti wakaandika Simba imara. Na nyie pia mnapenda kuwa na wachungaji imara, wenye msimamo mpaka sura imeharibika, si ndio? Ndio. Hata kwenye kukemea pepo, pepo pia wanaangalia wewe uko imara. Tunakumbuka jamaa alisema kwa jina la Yesu aliyehubiriwa na Paulo. Pepo akasema Yesu tunamjua na Paulo tunamjua, na nyinyi utambulisho wenu mmejisajili kwa alama za vidole, hamna namba za NIDA. Sema amina iliyoshiba. Wangapi wanapenda wawe imara? Sasa Paulo anasema kuna siri ambayo ikifundishwa, ambayo watu wakiijua, ambayo watu wakishikamana nayo. Siri gani ambayo Mungu aliificha tangu zamani za milele, lakini kwenye kizazi chetu imefunuliwa? Mungu wangu. Unajua Mungu anaposema niliificha tangu milele alafu nimeifunua kwako, maana yake ni kwamba wewe ni mtu wa muhimu sana. Hiyo ndio sifa ya kwanza ulionayo. Sifa ya pili, wewe unapendwa sana. Amina zinazidi kuisha. Sifa ya tatu, wewe unaaminiwa sana. Ngojeni niwaambie, kama kuna vitu baba mwenye nyumba alificha na baadaye akaja kuchagua mtoto mmoja akamfunulia zile siri, moja, anamwamini sana huyo mtoto kuliko wote. Mbili, anampenda sana kuliko wengine. Tatu, ana uhakika na huyo mtoto kwamba nikimkabidhi hii mikoba, hata nikifa leo mambo yataenda. Halo? Sasa Mungu alificha. Jiulize, tangu milele yote Alificha, unajua milele inapokwenda, alificha Adamu, alificha Ibrahimu, alificha Yakobo, alificha Isaka, alificha Musa, alificha Yeremia, Ezekieli, Eliya, Elisha na manabii wengine wote. Hiyo siri amekuja kukufunulia wewe mtu wa Mahina. Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu. Mwambie jirani yako umekaa na mtu sio wa kawaida. Unaona unavyoongea tu, unaongea kama vile wa kawaida. Mwangalie jirani yako usoni kwa herufi kubwa, mwambie umekaa na mtu sio wa kawaida. Shida ya Wapentekoste mojawapo ni kujidharau. Hiyo ndio shida ya Wapentekoste. Ya pili, kumkuza shetani kuliko Mungu tuliye naye. Narudia tena, wewe sio kiumbe cha kawaida. Mungu wangu, sema siri. Mungu alihifadhi siri hii. Unajua dunia inaposema kizazi hiki ni kibaya kuliko vyote, mimi nakataa, nasema kizazi hiki ni bora kuliko vyote. Wale wazee wanaosema enzi zetu tulikuwa safi, nyie hovyo, mimi wanawaambia namna hii, mzee wewe ndio umepinda, sisi ndio tumenyoka. Kwa nini? Biblia inasema kizazi changu ndicho kimepewa siri ambayo hakuna kizazi kimewahi kupewa. Unaniambiaje nimepinda? Kama Mungu ameniamini kunipa siri ambayo tangu milele ameficha, kaniamini mimi, wewe unaniambiaje nimepinda? Ndiyo, kuna unabii aina mbili kwenye Biblia na lazima utimie. Unabii wa kwanza, upendo wa wengi utapoa, lazima utimie. Unabii wa pili, maasi yataongezeka, lazima yatimie. Unabii wa tatu, vita lazima viwepo, magonjwa lazima yawepo, matetemeko, vimbunga lazima viwepo, na kizazi kibovu lazima kiwepo. Lakini kuna unabii wa pili unasema hivi, utukufu wa mwisho wa nyumba yangu utakuwa mkuu kuliko utukufu wa kwanza. Nikuulize wewe, wewe unachagua utimize upi? Mimi nimeamua kutimiza ule wa utukufu wa mwisho ni mkuu kuliko utukufu wa kwanza. Wale wanaotimiza wa upendo kupoa, apoe kwa raha zako. Mimi natimiza wa utukufu wa mwisho. Wanaposema kizazi hiki kibaya, mwambie ni kibaya kwa wale wanaotimiza unabii mbaya, lakini ni kizuri kwa wale wanaotimiza unabii mzuri ambao tumebeba siri ambayo Bwana ametupatia kwa kizazi hiki. Na ninakwambia hivi, maadamu nimezaliwa kwenye kizazi hiki, lazima kieleweke. Hakuna kizazi ambacho kinashindikana kwa Mungu. Tunaye muumba wa mbingu na nchi. Hata huyo shetani anayeweka kizazi kibaya, na yeye aliumbwa na Mungu ambaye amekaa ndani yangu. Sasa unaniambia nini? Mwambie jirani yako, mimi sio wa kawaida, hujaamini tu. Mtu mmoja aliniambia sema, mchungaji hujui tu. Yesu wa msalaba. Utukufu wa mwisho utakuwa mkuu kuliko utukufu wa kwanza. Yesu asifiwe. Hii siri ni nini sasa? Hebu tuangalie Wakolosai 1. Leo tunaweka msingi, ndugu wananchi. Kesho tunaanza kuinua tofali. Kolosai 1:26 na 27. Wakolosai. Umeona Wakolosai walipo? Wanakoishi Wakolosai ni jirani sana na Wafilipi. Na ukienda mbele kidogo unakutana na Wathesalonike. Yaani ni kama vile ulikoseaga mlango. Okay, nimefika Wakolosai 1:26. Siri ile iliyofichwa tangu zamani zote na tangu vizazi vyote. Hebu sema tena siri. Bali sasa imefunuliwa kwa watakatifu wake. Sema wao. Ambao Mungu alipenda, yani Mungu alipenda kuwajulisha hawa watakatifu. Wangapi ni watakatifu humu ndani? Okay.
Alipenda kuwajulisha jinsi ulivyo utajiri. Hebu mtu mmoja aseme utajiri. Jinsi ulivyo utajiri wa utukufu wa siri hii. Kumbe hii siri ndani yake ina utajiri wa utukufu. Kwa wale ambao mnachagua kutimiza unabii wa utukufu wa mwisho, wewe hii siri inakuhusu sana. Ndani yake imesheheni utajiri wa utukufu katika mataifa. Alafu anamalizia kuisema hiyo siri sasa. Nao ni Kristo ndani yenu, tumaini la utukufu. Weka mkono kifuani. Sema Kristo ndani yangu, tumaini la utukufu. Naomba useme kwa afya, Kristo ndani yangu, tumaini la utukufu. Paulo anasema hii siri ya Kristo ndani yetu, tumaini la utukufu. Kuna utajiri mwingi ndani ya siri hii, utajiri wa utukufu. Sasa wengine nilipokuwa naongea pale mwanzoni, siri siri, wakawa wako very excited, leo nagundua siri. Niliposoma ile andiko Kristo ndani yetu, haya, hiyo mbona tunaijua sana hiyo? Kumbe ndio hiyo, hiyo mbona tangia longi tunaijua. Ngoja niwaambie wa Pentekoste wenzangu, tofautisha kujua kitu kwa kichwa au kukifanya kuwa maisha yako. Narudia tena ndugu wananchi, tofautisha kujua kwa kichwa au kuwa sehemu ya maisha yako. Niweke hiyo. Tofautisha nadharia na vitendo, theory na practical. Tofautisha kabisa. Yesu kwa kichwa ni Bwana, lakini kwenye maisha yako ubwana wake haujaonekana bado. Hii ni siri ambayo Wapentekoste tukiishi maina tunaipindua kichwa chini miguu juu. Mandarabasaka. Ha! Mungu wangu. Sema Kristo ndani yangu, tumaini la utukufu. Sema kwa kumaanisha Kristo ndani yangu, tumaini la utukufu. Kuna watu semina hii inapoenda kuisha, mtazamo wako unaenda kubadilika kabisa kwa habari ya Kristo ambaye umetembea naye miaka. Unaenda kumuona kwa sura nyingine, na anaenda kuanza kuwa dhahiri kwenye maisha yako mpaka utajishangaa. Mungu wangu, nasikia uwepo wa Bwana mahali hapa jioni ya leo. Mwambie jirani yako umekaa na mtu sio wa kawaida hapa. Unajua shida ni kutokujitambua. Nilikuwa nawaambia watu mara zote, kama hujitambui unaweza ukawa na bunduki na ukapigwa na jamaa na rungu. Kwa sababu wanafikiri bunduki ni mdoli na yule jamaa rungu anajua ni silaha. Kijana, nini? Kuna watu wengine hapa malaika kila siku wanashangaa, wachawi wanakusumbua kweli na Yesu unaye ndani. Unanigwa, unakaliwa, unapumuliwa mdumu puani, bufu. Mama mmoja anasema, yaani leo limenikalia kabisa likatoa na jasho bufu mdomoni. Na una Yesu ndani. Ukikutana na Mpentekoste eti anahama mtaa, kuna wachawi wengi. Mwangalie mara mbili, mwangalie mara mbili, ujue haijamnyeshea. Anaichungulia kwa dirishani, haijamnyeshea bado. Wale ambao imewanyeshea hawawezi kukimbia mchawi. Sema amina moja iliyojaa. Haya haya. Mwambie jirani yako, inaonekana hujajitambua bado. Mimi nasema namna hii, nikipanga nyumba, mama mwenye nyumba ni mchawi, lazima achague kwenye swali moja majibu kama matatu au manne. Jibu la kwanza, anirudishia kodi na kuniomba kwa huruma zote nihame. Ishi hiyo siri. Kuna mahali Mungu anatupeleka. Kanisa la Bwana, kuna mahali Mungu anatupeleka. Haleluya, watu wa Mungu. Kristo ndani yako.
Sema bahari iwe ikawa. Aliyesema milima iwe ikawa. Wanyama wawepo kwa jinsi zao wakawa. Mwambie jirani yako, mimi sio wa kawaida. Usikie mtu wa Mungu. Mabadiliko yanaanza pale mtu anapobadilisha mfumo wake wa kufikiri. Ukichange mindset na maisha yako yanaanzia kubadilika hapo hapo. Ukijiona wewe ni hovyo, Biblia inasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Nafsi inaundwa na mawazo au fikra, hisia na utashi. Kwa hiyo ukijiona nafsini mwako hovyo, kwenye mawazo yako na fikra zako ukajiona hovyo, ndivyo utakavyokuwa hovyo. Wamekasirika. Ngoja nihamie huko. Ukijiona wewe ni mke wa hovyo, haujasoma, umetokea Chakabwimba kijijini, wewe ni wa hovyo, na ndivyo utaendelea kuwa hovyo. Ukijiona ni wa maana bila kujalisha elimu yako, maana Mungu alikupenda huko anajua haujasoma. Amefanya makao ndani yako na anajua hauna elimu. Amefanya makao ndani yako na anajua kwenu ni masikini. Amefanya makao ndani yako na anajua hata Kiswahili ukijui vizuri, hata Kiingereza ukijui vizuri. Achana na Kiingereza, achana na Kiswahili, muangalie Mungu aliye hai ambaye amekaa ndani yako. Sema amina moja iliyojaa. Weka mkono kifuani, sema Kristo ndani yangu, tumaini la utukufu. Mandarabusaka. Ha! Sisi sio wa kawaida. Tunajidharau mno wa Pentekoste. Sisi sio wa kawaida. Ha! Sio wa kawaida. Mungu wangu, Mungu wangu. Yesu anasema kwenye kitabu kile cha Yohana, Injili ya Yohana, anasema Baba, utukufu ule ulionipa nimewapa hawa. Utukufu ambao unapatikana ndani ya hii siri, Kristo ndani yetu. Kuna watu hapa nakupa miaka miwili mitatu na maisha yako sio hayo tena. Na wala hii sio lugha ya mhubiri, naongea siri ya Mungu. Namfahamu Mungu ninayemtumikia. Aha. Ninamfahamu Jehova Shalom, ninamfahamu Jehova Yire, ninamfahamu Jehova Rafa, ninamfahamu Jehova Shama, Bwana wa vita, Simba wa kabila la Yuda. Ninamfahamu huyu mwamba wa miamba. Hakuja kwa walio na uwezo, anasema nimekuja kwa walio dhaifu ili niviaibishe vyenye nguvu. Ukijiona wewe ni dhaifu, yeye ndo alikuwa anakutaka wewe sasa. Huwa nawaambia kanisani kwangu mara nyingi, tunaomba matajiri waokolewe. Sawa, maana na wenyewe ni binadamu, wanahitaji kuona mbingu. Lakini mimi natamani sana masikini wa kanisani Mungu awatajirishe. Kuna tofauti kati ya mtu aliyeinuliwa mikononi mwa Bwana na yule aliyekuja navyo kwa Bwana. Aliyekuja navyo atawataka wote mumpigie magoti, maana amewakuta mmechoka mbaya. Ambaye ameanza na Bwana hatua kwa hatua, akapanda hatua kwa hatua, anamjua Mungu anayemtumikia. Huyo ni mtu ambaye hahitaji promotion. Akiona kuna uhitaji kanisani anafanya bila kusukumwa, maana anajua si yeye bali ni Kristo ndani yake ndio amemfikisha hapo alipofika. Una kibanda kimoja unataka mchungaji akupigie magoti, hauna adabu. Wamekasirika huku leo, ngoja nirudi huku. Hey, si mmenialika tuongee? Kesho mtakuja? Hata msipokuja dozi imeshaingia. Ukikimbia unaenda nayo inakutosha hiyo, miaka miwili utatembea nayo. Mtu mmoja aseme amina mahali hapa. Maana neno moja la Bwana linatosha kubadilisha historia ya maisha yako. Kama unaamini hiyo, sema amina iliyoshiba. Sema Kristo ndani yangu, tumaini la utukufu.
Kanisa la FPCT Shalom Temple liko mtaa wa Nyihogo hapa Kahama mjini. Unavuka pale njia panda ya Dolphin, unaelekea kama unakuja halmashauri ya mji. Ukishavuka halmashauri ya mji, mkono wako wa kulia utavuka barabara ya kwanza ya vumbi na barabara ya pili ya vumbi. Barabara ya tatu utakata kona mahali panapoitwa Mnazi Mmoja, na kisha utavuka studio ya Kichomi na utakwenda kama hatua 20 au 30, utakata mkono wako wa kushoto kona ya kwanza tu, na ndipo utaliona kanisa kubwa mbele yako. Basi utakuwa umekwisha kufika FPCT Shalom Temple. Nitafurahi kuwa pamoja nawe, nitafurahi kututembelea, nitafurahi nikikuona tukiabudu pamoja. Mungu akubariki sana.